Haya yalikuwa mazingira ya bucha ya nyama ya ng'ombe katika mkoa mmoja wa Tanzania bara, ile iliyokuwa Tanganyika, taifa la Afrika Mashariki, mwaka wa 2026. Binti mmoja anaingia na chupa ya chai na vitafuno akaviweka katika kikapu maalum, huku akisema, nimeleta chai yako. Muuzaji wa bucha hii, jamaa mmoja mweupe mwenye uwalaza, akakaa kimya, hakujibu kitu, huku akiendelea kupima nyama ya mteja wake. Binti huyu aliyebeba chai akaingia buchani kwa kutua kikapu chake chini, kisha kuwasalimu jamaa aliyowakuta kwa salamu ya shikamoni, kisha muuzaji wa nyama kuitika marahaba na kusema maneno haya: mwanangu, ukifika eneo lolote watu wakiwa mbele yako, kwanza unasalimia, kisha ndipo unaeleza shida yako. Weka chai hapo chini, nenda, pesa yako uje kuchukua baadaye. Binti huyu mfupi mweusi akaaga na kuondoka zake huku akicheka. Hii ilionyesha kuwa palikuwa na ujirani baina ya muuzaji wa nyama buchani na binti muuza chai, lakini ujirani huu muuza bucha hakupenda mteja wake haufahamu. Buchani wakabaki watu wawili, muuzaji na mteja wake, huku sasa muuzaji anaikata nyama vipande vipande. Mnunuzi akauliza, hivi bei ya nyama ya ng'ombe kuna dalili yoyote ya kushuka? Muuzaji akajibu, hapana. Tajiri akishapandisha bei, unadhani anaweza kushusha? Labda muwe na serikali jamii ya kama ile ya Magufuli ambayo ipo mitaani inanusa kila kinachoendelea kwa wananchi wao. Kabla ya Oktoba 29, 2025 bei zilikuwa nafuu. Baada ya matukio ya siku zile, nyama ikapanda na bei hii imepanda kuwa shilingi 2,000 zaidi. Mathalan, kila kilo moja ya nyama yenye mifupa ilikuwa shilingi 10,000, sasa ni shilingi 12,000 za Kitanzania. Nyama ya steki iliuzwa 12,000 sasa, lakini sasa ni shilingi 14,000. Labda kwa utumbo tu ndio umepanda kwa shilingi 1,000. Zamani ulikuwa 7,000 na sasa ni shilingi 8,000. Mnunuzi akafungiwa nyama yake vizuri, akalipa shilingi 15,000 na kurudishiwa shilingi 1,000 ya Tanzania iliyochakaa mno, kisha muuzaji kuanza kunywa chai yake, huku mnunuzi akarudi alipotoka.
Naamka asubuhi ni kutwili tena mapema, natoa mkeka sakafuni kisha nakunja vema, nawaza nitakula nini mentali, kisha naguna, naanza kujikongoja kichwa chini mikono nyuma, naelekea kidigeni nilikopaki mkokoteni, nasaga na dumba kimchezani ni acheni, nawapa hai machito nanipa peace, tunafurahi tunapiga stori nyingi walai bila maslahi, mara napata zari napeleka kago uswahilini, unanipa buku mbili danga tena sunda chini, wakati natoka huko kijasho mbamba kikinitoka, nikaona tota nguvu nikajikuta nimedopoka. Dada habari, samahani, naomba niulize swali. Akajibu
Maskini koma tafadhali ngoma gali.
unajua dada,
We vipi, hebu nipishe.
dada mbona mkali?
We kinyago, kubali yaishe.
Nikasema inshallah hiyo yote sababu fukara.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? MwAnA kWeTu alipoipata simulizi hii ya kweli, alitaka kujua bei ya kilo moja ya nyama kwa nchini Kenya ni kiasi gani. Kwa nyama yenye mifupa inauzwa kati ya shilingi 750 hadi shilingi 850 kwa shilingi za Kenya, huku kwa nyama steki inauzwa shilingi 1300 ya Kenya. Hizo ni bei za Kenya, ambalo ni taifa la Afrika Mashariki kama ilivyo Tanzania bara, ambapo simulizi ya awali ilipatikana. Swali likaja, je, bei ya nyama ya ng'ombe huko Zanzibar ikoje? Jibu lake lilikuwa ni kati ya shilingi 13,000 na 14,000 za Kitanzania. Kwa hesabu za uchumi, bei ya nyama ya ng'ombe Zanzibar ilipaswa kuwa juu zaidi, maana ng'ombe husafirishwa mara zote kutoka bara kwenda visiwani, na bei ya nyama bara ilitakiwa iwe chini, maana maeneo kadhaa ya iliyokuwa Tanganyika ng'ombe wanafugwa kwa wingi. Kwa hesabu ya uchumi inakataa bei ya bara na visiwani kufanana. Ukitazama bei ya kilo ya nyama kwa Kenya na Tanzania bara zinafanana, lakini bei ya kilo ya nyama ya Tanzania bara lazima iwe chini kwa hoja moja kubwa ya idadi ya mifugo milioni 38, karibu milioni 40, ambao ni robo tatu ya Watanzania, huko Kenya wakiwa na mifugo karibu milioni 24 tu. Na jambo la mwisho na kuomba msikilizaji wangu fahamu kuwa nyama inayonunuliwa kwa wingi ni nyama yenye mifupa, na hii nyama ndiyo inayonunuliwa na watu wengi.
Sie masikini, sie akina yai. Kwa hiyo kupandishwa kwa bei ya nyama ya ng'ombe kutoka shilingi 10,000 hadi 12,000 kulitulenga watu maskini, ambalo ndio tunaokula nyama zenye mifupa na ndio tulio wengi na ndio wateja wa nyama ya ng'ombe nchini Tanzania. Nani kakwambia maskini anakula steki?
Anaanza kulia, anatoa leso, anainama. Namwambia bibie, ni mara ya pili tunaonana na sidhani kama ni mbaya iwapo tukifahamiana.
Naitwa Viki na miaka 22, ni mtoto wa pekee kwenye familia ya kitajiri.
Oh, naitwa J, ukiniita fukara haukosei, na naishi kwa nguvu za macho siku zenyewe.
MwAnA kWeTu kwa heshima ya walaji wa nyama ya ng'ombe Tanzania anaomba aeleze kwa kifupi faida za kiafya za kula nyama ya ng'ombe kwa binadamu kama zilivyowahi kuelezwa na Dr. Johnson, daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake na watoto wilayani Lushoto mwaka wa 2017.
Tatu. Kwanza ni kile kinachojenga mwili, cha pili ni kile kinachotia nguvu mwilini, cha tatu ni hasa kinacholinda mwili. Vyakula vyenyewe sasa tunavitaja:
Dr. Somi alisema kuwa nyama ya ng'ombe yani beef inaweza kuwa chanzo muhimu cha virutubisho muhimu vinavyotoa faida mbalimbali za kiafya. Faida hizo ni moja ni pamoja na kuwa chanzo bora cha protini kamili, kwani ina amino asidi zote 9 muhimu zinazohitajika kwa ukuaji wa mwili na matengenezo na ukarabati wa tishu, misuli na mifupa. Ni chanzo kikuu cha madini ya chuma mwilini ambayo hufyonzwa kwa urahisi na kwa ufanisi zaidi. Hii husaidia kuzuia upungufu wa damu, yani anemia, unaosababishwa na uchovu na au udhaifu. Nyama ya ng'ombe ina vitamini B nyingi, hasa B12 na B6. Na vitamini B12 ni muhimu kwa kazi za neva, afya ya ubongo na utengenezaji wa chembe nyekundu za damu. Hutoa pia kiasi kikubwa cha zinki ambacho ni muhimu kwa kazi ya kinga ya mwili na uponyaji wa majeraha. Mashirika ya afya yanapendekeza kuwa ulaji wa nyama nyekundu isiyosindikwa na isiyo na mafuta mengi kwa kiasi, kwa mfano chini ya gramu 350 hadi 455 za uzito uliopikwa kwa wiki, ili kupunguza hatari za kiafya zinazoweza kuhusishwa na ulaji mkubwa kama vile kuongezeka kwa hatari ya magonjwa ya moyo na baadhi ya saratani. Inashauriwa kuchagua vipande visivyo na mafuta mengi na kutumia njia bora za kupika kama kuoka au kuchoma.
na maziwa mengi, karanga na ndizi, kabichi na dagaa, oh, ni vyakula bora kwa jamii yote, vinafaa kula kila siku. Kina mama
Kwa kweli ni muhimu kula chakula bora.
kwa maisha matamu
Ni jambo la muhimu kuwa na nyumba safi.
kuyashinda magonjwa,
Lazima tupate kanuni za afya.
kila mwanadamu
Kwa kweli ni muhimu kula chakula bora.
kwa maisha marefu
Ni jambo la muhimu kuwa na nyumba safi.
kuyashinda magonjwa.
Lazima tupate kanuni za afya.
Haya, msikilizaji wangu, ni ya Dr. John Somi, daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake na watoto, anayepatikana halmashauri ya wilaya ya Lushoto, hospitali ile ya wilaya huko Tanga nchini Tanzania, ambayo ya aliyasema mwaka wa 2017, ambayo yametumika kama zawadi kwa walaji wa nyama ya ng'ombe yenye mifupa nchini Tanzania na popote makala haya yanaposikilizwa. MwAnA kWeTu anaona kuwa kuna wajibu wa mamlaka husika kulifanyia kazi jambo hili haraka, maana ng'ombe zinafugwa jirani, weje bei iwe juu. Hii bei ikiwa ya haki itawasaidia Watanzania masikini kula nyama ya ng'ombe na kupata protini za kutosha mwilini, ambapo kwa mujibu wa wataalamu wa afya inashauriwa kwa juma mtu mzima ale angalau gramu za nyama.
Nimpate vipi misijui, nina imani mapenzi hayajui, nitapata ugonjwa wa moyo kwa sababu ya mawazo. Ninavyojua maisha yake hajawahi kuwa na boyfriend.
Wa kwanza na ninashindwa kumpata, kwa ishara inaonekana nampenda yeye, eti mimi namzingua, eti kama angelikuwa nasikia basi ukweli wangu angeujua. Kwa ishara inaonekana nampenda yeye, eti mimi namzingua, eti kama angelikuwa nasikia basi ukweli wangu angeujua. Ningemzoea rafiki yake, basi mimi ningemtuma, ningezitambua ishara zake kwake mimi ningefika, ningemzoea rafiki yake, basi mimi ningemtuma, ningezitambua ishara zake kwake mimi ningefika. Sisili nampenda binti kiziwi, moyo wangu wamoteka binti kiziwi, Sisili na tesi juu yake ye binti kiziwi. Sisili nampenda binti kiziwi, moyo wangu wamoteka binti kiziwi, kichwa kinauma mawazo,
MwAnA kWeTu upo, kumbuka hata masikini tunahitaji protini. Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
wanaongea na vipi, nashangaa pale napomwita nahisi huwa anakataa, sijui ndiyo siki au mapozi naye, afadhali angejua kusoma hata tale jumbe ningempa, eti kama ningejua ishara basi kwake ningefika mimi, afadhali angejua kusoma hata bonge jumbe ningempa, eti kama ningejua ishara basi kwake ningefika baby. Sisili nampenda binti kiziwi, moyo wangu wamoteka binti kiziwi, Sisili na pesa juu yake ye binti kiziwi. Sisili nampenda binti kiziwi, moyo wangu wamoteka binti kiziwi, kichwa kinauma mawazo kwa binti kiziwi.
Binti kiziwi yuko full, yani yuko bomba, amendatisha mnyamwezi na yake figa. Tatizo moja tu ambalo mimi linasibu, kila kukicha takiwa sipati jibu, nikimwambia.
Neno I love you kwake halijui, hata kusema neno I need you kwake halitambui. Baby, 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 ooh, baby I love you, ingawa nateseka naye, baby I need you, baby, baby, ooh, baby I love you, baby too, baby I need you. Sisili nampenda binti kiziwi, moyo wangu wamoteka binti kiziwi, Sisili na tesi juu yake ye binti kiziwi. Sisili nampenda binti kiziwi, moyo wangu wamoteka binti kiziwi, kichwa kinauma mawazo kwa binti kiziwi. Sisili nampenda binti kiziwi, moyo wangu wamoteka binti kiziwi, Sisili na tesi juu yake ye binti kiziwi. Sisili nampenda binti kiziwi, moyo wangu